Naam, karibu tena. Katika taarifa nyingine ni kwamba askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Bungoma Mark Kadima amewataka viongozi walioko madarakani kuacha kutumia mamlaka yao kwa kuwanyanyasa wasiojiweza katika jamii. Susan Bulemi na ripoti hiyo kikamilifu.
Akizungumza wakati wa ibada ya Jumapili ya Mitende katika kanisa la Christ the King mjini Bungoma, Askofu Kadima amesisitiza umuhimu wa kudumisha amani nchini.
Mamlaka tuliyo nayo, uwezo tulio nao, talanta tulio nayo isije ikatufanya tukawa watu wa kutenda uovu, maovu dhidi ya watu ambao hawana hali yoyote. One of the first things I look at in my life is where Jesus says, "Bring children to me, because their guardian angels are always before the face of God and they are watching over them." That is what we are being told today as a point of holiness, that we have power, we have age, whatever is advantageous to us should not allow us to be evil against the defenseless, against the small ones, against the weak ones.
Jumapili ya Matawi ni siku ambayo Wakristo huadhimisha kuingia kwa Yesu kwa kishindo mjini Yerusalemu, wiki moja kabla ya kusulubiwa kwake kama inavyoelezwa kwenye Biblia. Waumini hupeperusha matawi ya mitende na kupaza sauti Hosana kwa furaha na heshima, wakimkaribisha Yesu aliyeingia mjini akiwa amepanda punda. Jumapili la Matawi pia ni mwanzo wa wiki takatifu, wiki ya mwisho ya maisha ya Yesu hapa duniani inayoongoza hadi kusulubiwa na kufufuka kwake. Nikiripotia Mtazamo Katoliki, jina langu ni Susan Bulemi.